Breaking news ni kwamba Stoopid Boy amewashangaza Wakenya na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kuintroduce his lovely two daughters. Mazee, hawa watoto wanafanana naye kweli kweli, na ni kitu ambacho kimewashangaza Wakenya kwa sababu watu wengi wanajua Stoopid Boy ni jamaa ambaye ni mlevi chakali kweli kweli 24/7, na ni jamaa ambaye kuna wakati ambapo Gobina aliweza kumlipia rehabilitation center aweze kwenda pale akuwe rehabilitated pale, lakini ikawa kwamba baada ya kutoka pale aliweza kurudi hali yake ya hapo awali ya kulewa kweli kweli pale. So watu wako wanatarajia kwamba Stoopid Boy anaweza kuwa na watoto warembo kweli kweli hivi, na hii ni kwa sababu a few days ago Stoopid Boy alienda mbele na kulalama kweli kweli na kusema jinsi ambavyo girlfriend wa kwake aliweza kumbetray pale. Mazee, tazama jinsi ambavyo aliweza kubonda na kuinteract.
Cheki, ona, cheki ni Stoopid Boy. Mamu anaitwa PP. Sasa nilikuwa nasema aje, lazima ukiwa una take responsibility hata kama wewe ni mlevi, watoi wako wakuwa na time yako. Si unaona wafanana na mimi. Pia huu bado ni wangu. Acha nikuambie, watoi wangu lazima watoi wako wakuwa na time ya kuspend na wewe. Hiyo inaitwa father's love. Even if I'm drunken, sijaisahau watoi wangu. So that watoi saizi nawapeleka kanisa. Hiyo ndio shughuli nafanya, na mimi ni mlevi, nawapeleka kanisa. Watoi wangu lazima waende church ya kwanza, na leo ni Sunday, na afande asiwahi nitisha kipande. Niko na majukumu. Mimi sikosani na watu, nakosana na economy. Economy tu ndio inanisumbua, uchumi. Mtoi wangu anafaa kusoma, pia huyu anafaa kusoma, na watu wako chuo na wako chuo wenye nilisomea, watu wanasomea Edelweiss Primary.